Yanga wamepania kumchukua Mpanzu ni maneno ya Mwayombo ambaye anadai kwamba Yanga wameulizia uwezekano wa kunasa saini ya Elie Mpanzu Kibisawala toka kwa watu wanaomsimamia. Kwa mujibu wa taarifa za ndani zinadai kwamba Elie Mpanzu yupo kunako klabu ya Simba kwa mkataba wa miezi 6, hivyo mkataba wake umeisha. Hivyo baada ya kuweza kuuzia kunako klabu ya Simba na kuonekana kwamba klabu ya Simba inaonyesha ugumu wa kuto kumwachia mchezaji huyo, basi klabu ya Yanga imeweza kupiga hodi kwa wale watu ambao wanamsimamia Elie Mpanzu, huku ikionyesha kwamba klabu ya Yanga imepania kabisa kumchukua mchezaji huyo. Lakini kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe anadai kwamba yeye kuna mchezaji ambaye watamchukua wao na ni kipenzi sana na amekuwa kipenzi sana kwa msimu huu, basi huyo mchezaji kila mtu atalia, yani mashabiki wa Simba watalia, huku akiwa anadai yeye tayari ameshabadilisha jina na jina lake ni Eli na ni wajina wake. Hivyo wadau wakawa wanauliza ni kivipi aweze kubadilisha jina la mchezaji ambaye hatokii kwenye timu yake, na huku kukiwa na tetesi za kudai kwamba pengine Elie Mpanzu anaweza kuondoka kuna klabu ya Simba, huku ikielezwa kwamba wale wanaomsimamia Elie Mpanzu basi wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga. Kwa mjibu wa taarifa ambazo zimetufikia hapa, zinadai kwamba ile timu ambayo Elie Mpanzu aliweza kutoka kabla hajaingia kuna klabu ya Simba ndio ambayo klabu ya Yanga wanafanya nao mazungumzo ili waone namna gani wanaweza kupata huduma ya mchezaji huyo endapo kama watafikia mwafaka kuweza kumsajili mchezaji huyo kibiashara. Lakini mpaka sasa taarifa zinaeleza kwamba Elie Mpanzu bado hajajibu kitu chochote kama ni kweli anaweza kutia saini kunako klabu ya Yanga na kuweza kuondoka kunako klabu ya Simba. Ikumbuka kwamba Elie Mpanzu aliweza kuingia kuna klabu ya Simba katika dirisha dogo la mwezi Disemba, na hivyo aliweza kusaini mkataba wa miaka 2 kwa taarifa ambazo zipo. Baada ya hapo ataitumikia klabu hiyo mpaka 2027, lakini kwa sasa inasemekana kwamba alikuwa na mkataba wa miezi 6, hivyo mkataba wake umeisha na timu yake ambako alitoka wanamhitaji.